Watu watatu walifariki leo na mwingine kupata majeraha mabaya baada ya mawe ya thamani waliokuwa wakipakua kutoka lori kuangukia. Wanaume hao ambao walikuwa miongoni mwa wanaume wanane waliokuwa wakipakua mawe hayo katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, walikumbana na kifo baada ya kushindwa kuinua mawe hayo. Maafisa wa serikali wametoa wito kwa wanabiashara kutilia maanani usalama wa wafanyikazi wao wanaotekeleza kazi ngumu na hatari.
Kila wakati fikiria maisha yako kwanza, ufikirie maisha yako kwanza, uko namna gani. Mwenye mzigo pia utumie mzigo mkubwa kama hii, tumia forklift. Tuache kutumia binadamu kwa kitu ambayo inatayarisha maisha yao.
Sauti hata kutoa sauti tu, ana wenyewe kutoa nduru juu ililaliwa, walifunikiwa hivyo, akazima hivyo hivyo. Sasa tukang'ang'ana hali yetu, tukashindwa tutainua hizo mawe. Sasa bahati mbaya hao walikuwa wamefunikiwa already watatu, walikuwa wanne, mmoja kanusurika kaenda hosi. Sasa hao ndio bado tunang'ang'ana vile tunawatoa.
Ile road trailer unaona ilikuwa na deliver mzigo hapo wa granite, alafu watu wakati walikuwa na watoa wakazidiwa na yule mzigo, alafu sasa ikawalalia.